Naam. Kwa hivyo Bwana Dalton anatuambia nini bwana katika theory yake ya pili? Bwana Dalton katika theory yake ya pili anasema all atoms of a given element are identical, are identical. Au vipi? Anasema ya kwamba atom zote za element fulani ziko sawa. Mfano wa sodium, mfano wa hydrogen, mfano wa what? Mfano wa oxygen. Kwa maana utakapoenda Kenya labda kwa majirani zetu ukatafuta sodium, Na sodium ambayo utakutana nayo Tanzania, sodium hizi bwana zitakuwa ni sawa kabisa. Sodium atom zitakuwa ni zile zile bwana, hakuna tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni atom za element ya aina moja, kwa sababu ni atom za element ya aina moja ambayo nini? Ambayo ni sodium. Lakini vipi bwana nikitafuta labda element ya nini? Iron. Ukisema iron vile vile ukienda Uganda utakutana na iron. Ukija Tanzania utakutana na nini? Utakutana na iron. Lakini the smallest particle of them ni nini bwana? Ni atom. Na hiyo atom ya iron itakuwa ni sawasawa kabisa na atom ya iron ambayo iko mahali popote pale duniani. Kwa hivyo anasema all atoms of a given element are identical. Kwa hivyo identical katika nini bwana? Having the same size. Having the same size. Mkato. Anasema mass and what? And chemical properties. And chemical properties. Kwamba atoms za element ya sodium zilizopo Kenya ni sawasawa kabisa na atoms za element ya sodium zilizopo Tanzania. Zina uzito sawa, zina size iliyokuwa ya aina moja, lakini vile vile zina chemical properties ambazo zinafanana. Chemical properties ambazo zinafanana nini? Ambazo zinafanana. Kijana ananielewa kwa sababu nilishamwambia chemical properties ni kitu gani. Lakini vile vile zinatofautiana. Hizo atoms za element fulani zinatofautiana na atoms za element zingine. Aha, kwa hivyo all atoms of a given element are identical. Kijana amefahamu. Having the same size, having the same size, the same mass, the same chemical properties, but what? But are different from atoms of all other elements. Anasema bwana, the atoms of one element are different from atoms of all other elements. Tumesema ya kwamba ukikutana na element ya sodium, atomu yake katika nchi yoyote, mahali popote utakapoenda, itakuwa ni ile ile, kwa maana inafanana. Tumuonyeshe kijana vizuri kwamba hii ni sodium. Atom iko Tanzania bwana. Tanzania anasema TZ. Hii ni atom ya sodium ipo Kenya labda KE Kenya. Kama bwana, hii ni sodium atom, sodium atom. Kwamba sodium atom ya Tanzania na mahala popote duniani zinafanana. Aha. Kwa zina nini bwana? They have same mass, size, chemical properties. Chemical properties. Lakini bwana, kwa sababu hii ni atom ya element ya sodium, basi inatofautiana na atom ya element nyingine, mfano potassium. Potassium K is an element, na hii ndiyo atom yake. Kwa sababu hii ni atom ya element nyingine ambayo ni potassium, basi haitokuwa sawa na element gani? Haitakuwa sawa na atom ya element ya sodium. Lakini vile vile ukikutana na atom ya element ya sulfur S, sulfur inayowakilishwa na herufi S itakuwa ni tofauti kabisa na atom ya element ya potassium, itakuwa ni tofauti na atom ya element gani? Ya sodium, itakuwa ni tofauti na atom ya element nyingine yoyote. Okay, kwa hivyo anavyosema all atoms of a given element are identical, anasema kwamba ukutana na potassium Tanzania, hiyo atom size yake, mass yake na chemical properties itakuwa ni sawasawa na atom ya potassium mahala popote duniani. Kijana amefahamu. Lakini vile vile hiyo atom ya potassium itakuwa ni tofauti na atom ya element nyingine mahala popote duniani. Kwa hivyo atom ya potassium sio sawasawa kabisa na atom, sio sawasawa na atoms of all other elements. Of all other elements. Kumbe huyu ndio bwana Dalton bwana, huyu ni mwalimu, alikuwa ni mwalimu mwana science, lakini mwalimu. Kwa hivyo walimu wamefanya kazi kubwa, wana mchango mkubwa katika kuleta maendeleo ya kisayansi, na alifanya hayo katika karne ya 19. Katika mwaka gani bwana? Katika mwaka 1808. Kijana anaanza kumpenda Dalton. Kijana anaanza kumpenda Dalton. Kwa hiyo bwana Dalton akasemaje baada ya hapo? Bwana Dalton katika theory yake ya tatu akasema ya kwamba, Bwana Dalton katika theory yake ya tatu akasema ya kwamba compounds are composed of atoms of more than one element. Compounds are composed of atoms of more than one element. One element. Tukiishia hapo kwanza kwamba compounds are composed of atoms of more than one element. Okay, mfano wa compound ni nini bwana? Mfano wa compound labda ni water, H2O. Hii ni compound. Kwa sababu gani? Hii ni compound kwa sababu ndani yake kuna atoms za element zaidi ya moja. Okay, ndani ya maji ambayo ni H2O kuna element za atom zaidi ya moja. Ni zipi hizo? Bwana, hapo ndani kuna oxygen na tunaona oxygen ziko mbili. Hapo kuna oxygen na tunaona oxygen ziko ngapi bwana? Tunaona oxygen ziko mbili. Lakini vile vile hapo ndani, no, sorry. Nasema hapo ndani kuna hydrogen. Kuna hydrogen. Na hydrogen tunaziona ziko ngapi? Tunaziona hydrogen ziko mbili. Sawa? Sawa. Lakini vile vile kuna nini bwana? Kuna oxygen ambayo oxygen iko moja. Kwa hivyo ili iwe compound inabidi iwe na muunganiko wa atoms za elementi tofauti. Kwa hivyo kitu kikiwa labda A plus A, labda ikiwa ikiform A2, itakuwa hii ni compound? Hapana, hii itakuwa sio compound kwa sababu itakuwa imetengenezwa na atoms za element moja, kwamba AA A2. Okay, ndio maana mara ya kwanza nikwambia H2 hii bwana molecule, hii inaitwa molecule, molecule and not a compound. Sababu ili iwe compound inabidi iwe imetengenezwa na element zaidi ya moja. Mfano wa sodium ikiunganika na chloride, kwa maana ya sodium chloride inakuwa ni compound, na hii ndio chumvi ya mezani. Kwa sababu gani hii? Kwa sababu gani hii ni compound? Kwa sababu imetengenezwa na element ya sodium, imetengenezwa na element ya nini? Ya chloride. Kwa sababu hizi ni element mbili tofauti. Ndio maana yake compounds are composed of atoms of more than one element. Kijana anaanza kufahamu kwamba Dalton kumbe alikuwa ni kichwa. Dalton alikuwa ni kichwa. Alikuwa mwanasayansi ambayo alifanya mabadiliko makubwa katika chemistry. Lakini ana maelezo ya ziada. Anaendeleaje? Anasema in any compound, the ratio of the numbers, the ratio of the numbers of atoms of any two of the element present is either integer or a simple fraction. Haya ni maelezo ya kikubwa. Haya ni maelezo ya kikubwa ambayo kijana anaweza akachanganyikiwa.
Lakini mimi nitajaribu kumwelezea kiwepesi ili kijana aweze kufahamu. Mfano carbon dioxide. Hii ni compound. Kijana akiulizwa hii ni compound anasema ndio. Kwa sababu gani ni compound? Kwa sababu imetengenezwa na atom za element zaidi ya moja. Kuna atom za element ngapi bwana? Kuna atom za element mbili. Kuna carbon ambayo iko moja, lakini vile vile kuna oxygen ambazo ziko wapi? Ambazo ziko mbili. Okay? Kwa hiyo compound kwa sababu imetengenezwa na element zaidi ya moja, carbon na oxygen. Anasema in any compound the ratio of the numbers of atoms of any two of the element. Kwa sababu ukiangalia hapa kuna carbon na kuna oxygen. Ratio of the number of atoms, kwa sababu hapa kuna carbon moja, sawa bwana, hapa kuna oxygen mbili. Ratio ya namba ya atom, kwa maana ratio yake hapa itakuwa nini? Carbon moja, oxygen mbili, ndiyo maana yake. Na ukiona compound mfano wa water, maana ratio ya atoms itakuwaje? Hydrogen ziko mbili na oxygen iko moja. Okay, kwa ninavyosema in any compound the ratio of the numbers of atom, ratio of the number of atoms of any two of the element, of any two of the element. Mfano hapa ni 2 over 1 au vipi? Na hapa ni 1 over 2, kwa maana 1 carbon na oxygen ziko mbili, na hapa kwa maana 2 hydrogen na oxygen iko wapi? Oxygen iko moja. Okay, vipi calcium chloride? Calcium chloride itakuwa vipi bwana? Itakuwa 1 to 2, kwa maana 1 2. Anaendelea anasema ya kwamba in any compound the ratio of the numbers of atoms of any two atoms of the element present is either integer or a simple fraction. Anasema wewe kwani huoni kwamba 2 over 1 tunapata 2 ambao ni integer? Anasema kijana, naona. Ah, kumbe na wewe unaonaje bwana kwamba 1 over 2 ratio yao manake ni 1 over 2? Huoni kwamba hii ni simple fraction? 1 over 2 is a very simple fraction. Kijana anazidi kukubali. Unaonaje bwana katika hii bwana, huoni kwamba hii nayo ni simple fraction? Kijana anazidi kuelewa. Tunaposema ya kwamba in any compound the ratio of the numbers of atoms of any two of the element present is either integer. Integer kwa maana namba kamili bwana. Mfano inaweza ikawa mbili. Hii ratio hii, mfano hapa ni 2 over 1 kwa mbili. Au vipi? Na ratio hii bwana 1 over 2, kwa hiyo ni 1 over 2, a half, a simple fraction. Na hapa vipi bwana 1 over 2, a half, simple fraction. Hem, tuonyeshe compound nyingine. Compound nyingine mfano wa sodium chloride bwana. Sodium chloride kuna atom ngapi bwana? Kuna atom ya kwanza ya sodium, kuna atom ya kwanza ya chloride. Kwa maana gani? Kwa maana ratio ni 1 by 1. Kwa maana 1 over 1 sawa sawa na 1. Okay? Integer. Kijana anaanza kuelewa vizuri kabisa bwana Dalton alikuwa akimaanisha kitu gani. Huyu ndio Dalton.